Ikhla Insights, the Knowledge Hub.
Wa an Thawbani, na kutoka kwa nguo mbili radhiallahu anhu, ndio jina lake Thauban, na si lazima iwe nguo mbili. Wako Waarabu wengine Thawbani kwa kwao manake nguo ni jamu wala si muthanna, maguo, kutoka kwa bwana Maguo ndio jina lake. Kutoka kwa bwana Thauban radhiallahu anhu qala, akasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha nsarafa min salatihi istaghfara thalathan wa qala Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Qila lil Auza'i wa huwa ahadu ruwati alhadithi kaifa alistighfaru qala yaqulu astaghfirullah astaghfirullah, rawahu Muslim. Na kutoka kwa bwana Thauban radhiallahu anhu qala, akasema, ambaye ni sahaba, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallam, idha nsarafa min salati, anapomaliza kuswali kwake, yani anapomaliza sala yake, akisha kumaliza kuswali ndio insarafa hapa, sio kwamba kaondoka kenda zake, kamaliza sala. Istaghfara thalathan, uleta istighfar mara tatu, akasema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, baada ya sala mara tatu. Waqala, akasema pia baada yake anasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Pia anasema maneno haya, na kwingine unaona yanaongezeka maneno Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yarji'u salam tabarakta wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anta salam, ewe Allah wewe ndio amani, wa minka salam, na kutoka kwako inapatikana amani, tabarakta, umetukuka, ya dhal jalali, ewe mwenye utukufu, wal ikram, na ukarimu. Huyasema maneno haya. Qila lil Auza'i, pakasemwa kuambiwa bwana mmoja anaitwa Auza'i ambaye ni katika maimamu huyu, na aliwahi kuwa na madhehebu yake, imekufa madhehebu ya Auza'i na Sufyan Thauri. Hawa walikuwa katika matabi tabiina nafikiri, baada ya tabaka la matabina wanaingia hawa, au wanagusagusa kwenye utabina. Tumewahi kusoma Sufyan na Auza'i, eh? Wa huwa ahadu ruwati alhadithi, naye ni mmoja katika wapokezi wa hadithi hii katika ule mlolongo yumo. Akaulizwa kaifa listighfaru, vipi kustaghfiru? Qala, kasema yaqulu, alikuwa akisema astaghfirullah astaghfirullah, namna kama hiyo mara tatu. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea Muslim. Uonayo baada ya sala yapo haya mambo, lakini mtu mwingine anao muda na anakurupuka, anakwenda kukaa kijiweni, anakunywa kahawa dakika moja mbili tatu tu pale kuzitumia kwa ajili ya haya, anaona shida. Kama una jambo la haraka sawa, hakuna tatizo, lakini kama unao muda usiziache. Wa anil Mughira bin Shu'ba radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana idha faragha min as-salati wa sallama qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, muttafaqun alayh. Na dhikri hii imepokewa katika maeneo tofauti tofauti, leo tunaiona hapa baada ya sala. Kutoka kwa Mughira bin Shu'ba radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallam kana alikuwa idha faragha min as-salati, atakapomaliza kuswali, wa sallama, na kutoa salamu, qala, husema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, hapana abudu kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Lahul mulku, ni yake mamlaka, walahul hamdu, na ni zake shukrani, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yajua kila jambo ni mweza. Allahumma la mani'a lima a'taita, ewe Allah hakuna cha kuzuia kwa kile ulichokitoa, wala mu'tiya, wala cha kumpa, lima mana'ta, kile ulichokizuia, wala yanfa'u dhal jaddi, na haimsaidii mwenye bidii, minkal jaddu, bidii itoke kwako. Mtu anaweza kuwa na bidii, yani juhudi, lakini asipate kitu mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe aamue kutoa, eh? Mtu asije kaamini juhudi yake ndio peke yake inaweza kumpatia mafanikio, pamoja na taufiki ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu. Muttafaqun alayhi. Wa an Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma annahu kana yaqulu dubura kulli salatin hina yusallimu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billahi la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu lahu an-ni'matu wal fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-dina walau kariha al-kafirun. Walau kariha al-kafirun, Kuna wao baada ya kafirun, kwangu kwenye kitabu changu haikujitokeza wao hapo. Kwangu wao haionekani kwenye kafirun, baada ya re pana wao, si ndio? Kwani ipo kafirun, Kwangu wao haikuonekana hapa, haikuandikwa. Qala Ibn Zubair wa kana Rasulullah sallam yuhallilu bihinna dubura kulli salatin, rawahu Muslim. Kutoka kwa Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma anaukana yakulu kwamba alikuwa akisema dubura kulli salatin, baada ya kila sala, hina yusallimu, pale anapotoa salamu anasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, hapana abudiwe kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Lahul mulku wa lahul hamdu, ni yake mamlaka na zake shukrani. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yajua kila jambo ni mweza. La haula wala quwwata illa billah, hakuna mbinu wala nguvu isipokuwa kwa Allah. La ilaha illa Allah, hapana abudiwe kwa haki isipokuwa Allah. Wala na'budu illa iyyahu, wala hatumwabudu isipokuwa yeye. Lahu ni'matu wal fadlu, ni zake neema na fadhila. Walahu thanaul hasanu, na ni zake sifa njema. La ilaha illa Allah, hapana abudiwe kwa haki isipokuwa Allah. Mukhlisina lahu dina, hali ya kuwa tunamtakasia dini yake. Walau karihal kafirun, hata kama watachukia makafiri. Qala Ibn Zubair, kasema Ibn Zubair, wa kana Rasul sallam yuhallilu, na alikuwa Mtume sallam anapaaza sauti bihinna, kwa maneno haya, dubura kulli salatin, kila baada ya kila sala. Rawahu Muslim. Yani watu wanayasikia, sio kwamba anayafanya kimya kimya kimya. Na hii wanasema ilikuwa wakati wa kufundisha, wakati wa kufundisha. Baada ya watu kuzoea, akaiondoa ile sauti, akawa analeta kimya kimya, kwa sababu ya kujua sasa watu washajua, na wale ambao hawajajua wanajifunza, wanawauliza wenzao pale kwamba mnasemaje, ndo anamfundisha mambo haya. Unajua kufundisha umma kuna njia zake. Shafundisha kitu, wale waliokushafahamu wawafundisha wenzao. Tumefahamiana? Lakini sisi tunadeka. Yaani wakati mwingine mimi natoka nje, ananifuata mtu kuniuliza jambo ambalo angeweza kumuuliza mwenzake hapa hapa tu. Hili vipi? Hili vipi? Anakuja ananifuata mimi pengine mpaka nje kule kwenda kupanda gari. Shekhe subiri, anataka kuniuliza jambo. Sasa wakati mwingine nataka nikasirike, lakini naona hawa ni watu nao, uvumilie. Lakini unafahamu kwa nini usimuulize? Anaona tabu kumuuliza mwenzake hapa aliyoko jirani, ataonekana hajui. Lazima atoke aje nifuate niulize mimi kule, wakati jambo la kumuuliza mwenzake tu hapa. Au sijui labda akiuliza anakaripiwa, sijui mimi sijafahamu. Lakini mambo mengine ulizaneni wenyewe kwa wenyewe, yule aliyelifahamu afahamishe mwenzake. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya. Msinichoshe, halafu mtanitia dhambini, nitakuja kukasirika nikose thawabu bure za haya mambo ya kheri. We kitu kishakuwa na ufahamu, usione tabu kumuuliza mwenzako ukimwona kafahamu. Nionekane sijui, kwani ukija kwangu mimi utakuwa unaonekana unajua. Tuache hiyo tabia jamani, tuwe tunaulizana wenyewe kwa wenyewe. Ukiona sasa nyote hamjapata jibu sawa, lakini ulizaneni, aminianeni, msimchoshe mwalimu. Twendeni. Haya, kwa hivyo alikuwa akiapazia sauti ili watu wajifunze. Baada ya kujifunza akaishusha tu, wakaulizana wenyewe kwa wenyewe. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna fuqara al-muhajirina atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalu dhahaba ahlu ad-duthuri bid-darajati al-ula wan-ni'ami al-muqimi yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa lahum fadlun min amwali yahujjuna Au nini neno gani hilo? Yahujjuna, yahujjuna wa ya'tamiruna wa yujahiduna wa yatasaddaquna. Faqala ala uallimukum shay'an tadhkuruna bihi tudrikuna bihi man sabaqakum wa tasbiquna bihi man ba'dakum wala yakunu ahadun afdala minkum illa man jamaa au man sanaa illa man sanaa mithla ma sana'tum. Qalu bala ya Rasul Allah. Qala tusabbihuna wa tahmaduna wa tukabbiruna khalfa kulli salatin 33. Qala Abu Salih ar-Rawi an Abi Hurairata lamma su'ila an kayfiyati dhikrihinna qala yaqulu subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar hatta yakuna bihinna kullahunna 33. Muttafaqun alayhi. Wazada Muslimun fi riwayatihi faraja'a fuqara'u al-muhajirina ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalu sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima ta'allamna bima fa'alna fafa'alu mithlahu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Ad-duthuru jam'u dasri bi fathi dali wa iskani ath-tha'i al-muthallathati wa huwa al-malu al-kathir. Haya, ndio maana nimewekewa taa hapa. Walioniwekea taa hiyo wamesema tunahisi shekhe kama hizi taa nyingine hazitoshi mwangaza wake kwako, na mimi kwa sababu nakataa kuvaa miwani nishashauriwa, bado nafanya ubishi kidogo, naogopa sana kuianza mapema, lakini haya ndio tutakwenda, huwezi kukataa, linakuja hilo.
Ikhla Insights, the Knowledge Hub.